Kitunguu maji pia ni moja kati ya viungo ama vyakula ambavyo unaweza ukavitumia ikiwa una baadhi ya matatizo fulani fulani ya afya na vikakusaidia kabisa na matatizo yako yakaisha. Kwa utangulizi ni kwamba kitunguu maji kina kemikali kadhaa ndani yake ambazo zinafanya hichi chakula kuwa ni very special hasa kwa baadhi ya makundi ya watu. Baadhi ya kemikali ambazo tunazipata kwenye kitunguu maji ni allicin ambayo pia ipo kwa kiwango kikubwa sana kwenye kitunguu saumu. Tuna sulfur compounds ambazo pia tunazipata kwenye kitunguu saumu, zile zinazofanya kitunguu kwa ujumla kuwa na ile hali yake kama ya ukali. Lakini tuna flavonoids kama vile quercetin, camphor na derivatives. Lakini pia tuna compound nyingine kama phenolic acid, tuna coumarin, kuna caffeic acid, lakini tuna virutubisho lishe pia, kuna vitamini C, vitamini A, vitamini B6, alafu kuna folic acid kwa wingi sana kwenye kitunguu maji. Vile vile tuna madini joto kama manganese, potassium, copper, selenium, phosphorus, madini chuma, calcium pamoja na chromium. Vyote hivi vinafanya kitunguu maji kuwa ni very special addition either kwenye juice ama kwenye kachumbari ama kwenye chakula. Zifuatazo ni faida ambazo unaweza ukazipata ikiwa utakuwa unatumia kitunguu maji mara kwa mara, na kuna baadhi ya makundi kitunguu maji ni muhimu zaidi kuliko watu wengine. Tuanze kuzicheki faida za kitunguu maji. Faida ya kwanza, kama ilivyo kwa kitunguu saumu, kwa sababu kuna kiwango kikubwa cha allicin na hizi sulfur compound, kwa hivyo unaweza ukatumia kitunguu maji kutibu maradhi mbalimbali ya bakteria, minyoo pamoja na fungus kama vile UTI na matatizo mbalimbali ya ngozi. Faida ya pili, unaweza ukatumia kitunguu maji kufanya detox ya mwili kwa sababu ina flavonoids ambazo pamoja na hizi phenolic compound ambavyo ni antioxidant zenye uwezo mkubwa sana. Kwa hivyo zinaondoa zile sumu na chaji mbalimbali za mwili ambazo zinakusababisha matatizo kadhaa ya kiafya ikiwemo uvimbe ama zinakuweka katika riski ya kupata matatizo ya saratani. Kwa hiyo tumia kitunguu saumu kama sehemu ya tiba, vile vile kama sehemu ya kinga na maradhi sugu ikiwemo saratani. Faida ya tatu ya kitunguu maji, inapunguza matatizo ya stresi, msongo wa mawazo na matatizo mengine ya akili pamoja na mfumo wa fahamu. Nadhani hii hata wewe pia unahitaji stresi, msongo wa mawazo, sasa imekuwa ni kama sehemu ya maisha yetu. Kwa hivyo jaribu kutumia kitunguu saumu kwenye kachumbari ama kama juisi ama kwa kutafuna kama utaweza, na inaweza ikakusaidia sana. Kwa sababu kitunguu saumu kina kiwango kikubwa cha hizi sulfur compound, ni moja kati ya addition nzuri sana kwa watu wenye matatizo ya shinikizo la damu na uzito mkubwa wa mwili, kwa sababu hizi kemikali kwanza zinapunguza mafuta hatari ya mwili kwa maana ya cholesterol ambayo imezidi, lakini pia zinafungua mishipa ya damu, kwa hivyo inakukinga na matatizo mbalimbali ya mzunguko wa damu kama vile shinikizo la damu na mashambulizi ya moyo pamoja na kiharusi. Na mwisho ni kwamba kitunguu maji kinakusaidia kupambana na matatizo mbalimbali kama vile saratani. Sio tu kupambana bali kukukinga pia, kwa sababu matatizo kama saratani yanasababishwa zaidi na mrundikano wa sumu mbalimbali mwilini. Tunapozungumzia sumu tunazungumzia zile free ions ambazo zikiwa nyingi mwilini zinasababisha, zina stimulate uncontrolled cell growth. Seli zako zikikua bila mpangilio, moja kati ya athari ambazo zinaweza zikatokea au matokeo yake huwa ni saratani. Kwa hivyo tumia kitunguu maji na kitunguu saumu na mimea mingine yote ambayo inatajwa kuwa na faida kwa mwili wa binadamu kwa ajili ya kukukinga na maradhi mbalimbali, hasa maradhi ya saratani. Sasa unakitumiaje kitunguu kama tiba ama kunufaika na hizi faida zake za kiafya? Unaweza ukatumia kitunguu kiwa fresh kwa kutafuna, unaweza ukatengeneza kachumbari, unaweza ukatengeneza juice ya kitunguu maji. Hope umeenjoy somo, mpaka wakati mwingine, bye bye.